Pastor Mashimo, tafadhali naomba usalimie watu wa Mungu. Nakupa dakika mbili na wewe.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Emmanuel. Haleluya. Usenijua anaitwa Mchungaji Komando Mashimo. Hebu sema Mungu wa Bendera. Sio sauti, sema Mungu wa Nabii Bendera. Sio sauti, sema Mungu wa Nabii Bendera. Hebu chapa makofi kidogo. Mimi sina mengi ya kusema. Ninamshukuru Mungu, nilikuja kushuhudia utii wa mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Meya kwa neno la Bwana. Na Meya ametii neno la Bwana. Viongozi wengi wakawatii. Na tuna ujumbe mwingi kwa ajili yao. Ila kwa sababu umekanyaga hapa, umesikia neno la Bwana. Sikiliza nikwambie. Leo ni tarehe ngapi? 12. Adui zako tunaanza kama matanga ya misiba. Baba, tunaanza kuhudhuria matanga ya msiba kwa yeyote aliyejiinua kinyume chako. Maana walikusudia kwamba uharibikiwe, upoteze mafao yako yote, ili wao na nyumba zao wafurahie. Sasa Mungu anaenda kuwachapa wao. Sitaki kusema mengi, ila Baba Mungu aliniambia, nilikuona kama maono. Niwe, yani meya amepiga magoti, nikaona mkono, sikuona sura. Nikamwambia Mungu siwezi kusema jambo hili, nione ni nani. Kisha nikaona sura ya kwako ikiwa imeweka mikono juu ya meya. Na mimi Mungu akisema na mimi kwa sauti yake, ili watu wajue kwamba Mungu anasema na mimi, ninasema kwa wazi kwa public kabla mambo hayajatokea, ili akitokea pawe na ushahidi kwamba alisema before. Na Mungu amemuongoza. Meya ni mtumishi wa Mungu na hana mgogoro na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hana mgogoro na anaipenda serikali, lakini wako watu wabaya, watu hao namba 3, na Mungu ameonyesha na nafahamu. By the way, Mungu atakufurahisha na watu mtajua kwamba ndani ya madhabahu ya ufunuo watu wanafunuliwa na wanaonekana. Mungu awabariki sana.
Tumpigie makofi Mchungaji Mashimo. Amen. Nani? No, sitakuwa nimefanya jema. Nianze na Tito. Njoo usalimie bana. Nitakupa dakika mbili, usizidishe dakika mbili. Karibu. Karibu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nashangaa sana kwa sababu leo ni siku ya kustawi kijani kibichi, na mimi nimekuja nimevaa kijani kibichi. Roho wa Mungu aliniambia kwamba kwa sababu na nyimbo yangu ambayo nimeitoa ya Maono ya Nabii Tito, ufunuo wa Nabii Tito kwa Tanzania mpya inayokuja. Mungu akanituma nije hapa niwekee mkono mtumishi kwa ufunuo huu ambao wa Tanzania mpya inayokuja. Kwa hiyo kitendo cha kufika hapa, na andiko nalitumia sana hata kuambia watu kwamba msinishangae sana kwa sababu nabii kuambia watu kwamba Chama cha Mapinduzi ni mti wa uzima. Yaani neno hilo ndio sasa hivi natembea nalo sana, ndio ufunuo mpya nimepata. Na nimeshangaa nimefika hapa, lile andiko Mwanzo 1:11 ndio limetumikwa kusemwa hapa. Nimeshangaa sana kweli, Tanzania mpya, ufunuo umenionyesha kweli Chama cha Mapinduzi ni mti wa uzima, na mimi nimevaa Chama cha Mapinduzi. Huu ni ufunuo wa ajabu. Kwa hiyo kitu kikubwa nachoomba kwa mtumishi, kwa sababu nimepata sifa zake nyingi kwamba akikuwekea mkono, akikutamkia neno, hakuna litakaloshindikana kwake. Kwa hiyo na mimi mwaka huu hii Jumapili ya pili nimeamua kuja ili niwekewe mkono ili kwamba nitembee kwa kushindo kustawisha kijani kibichi Tanzania. Amina.
Asante. Mungu akubariki. Wapendwa, huyu mtumishi wa Mungu amekuwa akiombewa sana na watu wakubwa wengi wengi. Kwa hiyo mimi sitamwombea kama mpagani kwamba labda mimi ndio nimemwokoa, nimembadilisha kutoka mahali kwenda mahali. Mimi nitamwombea sawa sawa na kile alichokihitaji, ya kwamba anahitaji astawi. Lakini Mungu ninachomwomba, namuomba Mungu aingilie kwenye maeneo makuu matatu kwako. Aingilie kwenye eneo la kwanza. Mungu anatufundisha tumpende kwa nguvu zetu zote, tumpende kwa moyo wetu wote, na tumpende kwa akili zetu zote. Maeneo makuu matatu ni ya Mungu: moyo, nguvu na akili. Hivi ni vitu muhimu sana Mungu anataka vitumike kwenye upendo wa kumpenda yeye. Tusimpende kiroho tu pasina akili zetu kuhusika, na tusimpende kwa akili tu pasipo roho zetu kuhusika, lakini pia na nguvu zihusike. Naomba Mungu ajifunue kwako, akutetee katika maeneo hayo matatu. Akutetee katika akili, akutetee katika roho, na akutetee katika nguvu, ili uweze kuthibitisha ndoto zako katika jina la Yesu Kristo. Amen.